Lingine ambalo ningetamani kukuuliza na watu wasikie, tunaona yanaendelea mengi. Dully Sykes ni ule ule tunamfahamu kwa miaka yote. Dully Sykes, hili swali najua ushaulizwa kuhusu ndoa na hatujui mwafaka ni upi, ama inakuogopesha kuona kama hivyo akina Wolper anatangaza kuachana, sijui akina nani wameingia, vurugu zimekuwa nyingi, na wewe ndio unaogopa sema mimi ndoa hapana.
Mimi kwenye ndoa siogopi kuachana. Mi kwenye ndoa naogopa aibu. Aibu kwenye ndoa, kuachana na mtu, mnaweza mkawachana kwenye nani nzuri tu na bado mkaachana, bado akakulindia heshima yako, akatoka akaenda kuolewa na mtu mwingine ambaye humjui, pengine ana hadhi, ikakujenga na wewe ukasema yes, huyu mwanamke bwana, yani katoka kwangu. Lakini hawa wanawake wenyewe hawa vigodoro, unaenda unaoa, mara anatoka hapa unamwona yuko na Ommy Dimpoz. Mara unamwona yuko na Jux, sijui yuko na nani. Sasa mimi mambo ya aibu aibu hayo siyapendi. Alafu wanawake wa siku hizi dunia iko mikononi mwao. Dunia iko mikononi mwao. Unaoa mwanamke tena yeye mwenyewe ana crush wake kamuona Instagram. Siku crush wake anaweza kuwa mimi mtu maarufu bwana. Crush wake ndo anaweza kuwa ndo rafiki yangu au mdogo wangu, akaja siku moja nikajipindua. Nikasema bwana nimeshiba sana, mama kapika kingi, acha nikalale ndani kwa na shemeji yako sitting room hapo. Ikawa mambo mengine.
Kwa hiyo Dully hatooa.
No, nitaoa lakini kuna mkakati mmoja nitaufuata wa rafiki yangu mmoja anaitwa Evans Com. Evans Com kabla hajamuoa mke wake, kuna siku tulienda Moshi. Kwenda Moshi kufika kijijini kwao, sasa mimi naendaga Moshi kila Disemba, na kijiji hicho ambacho mimi nina mtoto pia hapo hapo kwa kina Moshi, yeye ni Komu, Huru Mawela hapo. Kwenda pale mtoto wangu akanipeleka kwa kina Komu. Kwenda pale huwezi amini, kulikuwa baba yake na yeye na kaka yake, wake zao pamoja na watoto wao. Mimi nimekwenda pale na timu ya watu wenzangu wawili au mmoja nakumbuka, Tanza nakumbuka. Kufika pale huwezi amini, yule mke wake na mke wa kaka yake wakatusalimia tu mara moja. Walivyotuona pale pale walichukua watoto wakaingiza ndani. Wakaingia ndani. Hawakutaka kuchangia tulivyokuwa tunataka kuongea pale. Nikasema huyu rafiki yangu amepata mke kweli kweli. Amepata mke mwenye adabu, mwenye kujua, mwenye kumlindia heshima mume wake.
Hata Waarabu wanazo hizo.
Yes. Kwa hiyo nikamuuliza Evans pale pale, imekuwaje umeoa?
Sasa kuona mke wake wala dada yake.
Akaniambia kabla sijaoa nilikaa na mke wangu miaka miwili kwanza kumwangalia. Kukaa miaka miwili na mtoto wa kike hawezi kuigiza miezi miwili tu aigize. Kuigiza kama akatulia miezi miwili au mitatu tutakuonyesha tabia zake chafu. Lakini mwanamke aliweza kumvumilia rafiki yangu na akamuona mpaka sasa hivi ndoa yao inakwenda karibia sijui miaka 7 sijui miaka 6. Kwa hiyo kuoa ndugu yangu sio kukurupuka, na mimi nitafuata mwendo wa kama Evans Com. Sitaki kuoa, nitachukua mtoto wa kike, nitaishi naye, nitakaa naye, nitamwangalia miaka miwili, nitaangalia nikiona kama atanifaa inshallah mimi naoa bila tatizo Victor. Lakini sio mtu atanikurupua, wewe sio muoaji wewe, unataka kukaa na mtu miaka miwili wewe nini? Wanawake wenyewe siku hizi wamekuwa hawajatulia. Unaenda kuchukua ngedele unaingiza ndani huko, tunataka kuchafulia nyumba utakasirika.
Okay,
Atatembea mpaka na mkata majani wako. Sasa mambo gani?
hapo umetaja swala la Moshi, nikajua utamtaja Jamali Sambeke. Yule mkoje wewe na yeye, na mmefahamiana toka kipindi gani?
Jamali watu wengi wanajua kwanza ndugu yangu jue. Watu wengi sana wanajua Jamali ndugu yangu. By the way, Jamali mtu ambaye hata alinifahamisha sio rafiki yake sana Jamali kama alivyokuwa rafiki yangu. Jamali ni niseme sasa hivi amekuwa ni kama familia yangu, yani ndugu yangu. Ananiita uncle, lakini familia yake yote inanifahamu. Familia yangu yote inamfahamu Jamali. Yani familia zetu zinajuana, na pia ni mtu ambaye nafanya naye kazi sana. Yani kuna kazi nyingi ananipaga biashara nyingi, yani ananipa source of income zinatoka kwa Jamali.
Dully, kuna mchongo hapa.
Michongo yani. Kwa hiyo kiukweli Jamali ni mtu ambaye tunasaidiana, tunabebana, ananibeba kwenye maisha kiukweli kabisa.
Na mnajuana miaka mingapi so far?
Sasa hivi mwaka kama wa 11 au 12.
Kweli ni close friend.
Na amefanya sasa Moshi na Arusha imekuwa ni nyumbani, mpaka wale Wakubwa wenzake wote wa kule, wale madoni wenzie ma heavyweight wote wananifahamu. Kwa hata wakiniona yani wanajua kabisa kwamba hii ni familia.
Wakikuona
Kwa hiyo nakuwa hata nikienda Moshi naishi kifalme yani.
na kwenye hilo kuwashauri vijana ambao wakiona watu walio wenye maisha wakiwaweka karibu wao wanaharibu, labda au wanafanya tofauti, wanashindwa kudumisha ule urafiki, unaweza kuambia nini?
Wasiombeombe hela. Wasiombeombe hela. Matajiri hawapendi kuombaomba hela. Tajiri anataka umuombe mipango.
Sio fedha.
Mipango ili na yeye afaidike kutokana na wewe. Yani wasiwe ombaomba.
Sawa.
Japokuwa kila mtu chawa, unajua Baba Levo sijui na yule Mwijaku na wengine wote wameamua kujichetua tu, lakini kila mtu anao uchao uje.
Kila mtu
Lakini sasa uchao utumie kwa akili. Matajiri wengine wapendi ile. Wewe usione Baba Levo kafanikiwa akawa tajiri leo ni kwa sababu ya uchao wake, usimuige Baba Levo. Ukimwona leo Mwijaku kawa tajiri, usimuige Mwijaku. Ule utajiri wake ni kwa sababu yeye Mungu ndo amempangia kwa hivyo. Ukimwona nani Doto Magari leo kawa vile, usimuige. Yeye ndo yuko vile. Huwezi kuwa Doto Magari, huwezi kuwa Mwijaku, huwezi kuwa Baba Levo. Wale tayari wamebarikiwa. Baba Levo ni watu wanasema chawa chawa, lakini ndo tajiri, ana hela. Nikikwambia hivyo, yani mimi nakwambia Vidox, nakwambia kweli ana hela tajiri. Nikikwambia sijui Mwijaku ana hela, sio fala. Doto ana hela. Yani wale wana hela sasa hivi. Lakini sio kila tajiri ni wa kuombaomba hela.
anapata.
Tajiri mwingine anakupa michongo, ndio mimi na Jamali. Yani sio kama ni unamfuata mtu tajiri una naomba omba hela. Akupe michongo.
Sawa kabisa. Juzi kati wakati unafanya interview East Africa Radio, ulipewa beat ile ya Darasa na ukaonyesha Unyamwezi, ile video ilisambaa sana mtandaoni. Darasa alikucheki ama kuna namna wote mmeongea ama kumwambia mtu ifanye hata remix?
Sitaki kufanya remix. Ile nimefanya tu for love. Nimefanya for love. Sitaki kufanya remix wala nini.
Na watu wamekutafuta waambia da bana, uwezo wako mbona noma sana, bado uzeeki, freestyle zile zile zenyewe.
Sasa ndio maana nimekwambia muziki unataka kuuheshimu. Muziki una rules, una nani? Una miiko. Kwa hiyo mimi nafuatisha miiko ya muziki. Hata maandishi yangu naandika maandishi ya kileo, siandiki maandishi ambayo ya kileo, lakini sio Victor.
Sawa, nimalize kabisa. Huenda ili umeliona na liko, najua sometimes unavutiwa sana simu kuona zile kupurushani za ndugu yako, dada yako Raya, ukimwona na shemeji baba nini kwenye mitandao zile, vipi, kuna namna zinakupiss off, zinakukata kuona mbona kama jina la kifamilia ili kama linakuwa tena linachafuka chafuka, mara wamevutana mara hivi mitandaoni.
Raya ni kijana, Barnaba ni kijana, wale ni vijana, na hii dunia ni ya vijana. Tukitaka kuiendesha dunia kuwa dunia ya kizamani, tutarudi nyuma. Dunia imebadilika sasa hivi. Wale wameoana vijana, kwa hiyo wakipelekana kiujana, mimi nafurahi. Mimi sitaki tu kuona Barnaba leo kampiga mdogo wangu, kamuumiza, kamtoa ngeu hivyo. No, hivyo vitu sitaki kuviona, lakini kama wana mambo yao wenyewe kwenye mitandao ni mambo yao. As long as waniingizi kuwepo, labda nitaulizwa kama wewe Vidox umeniuliza hapa, nitakujibu kwa sababu ile ni familia yangu na inanihusu. Yule ni mdogo wangu, huyu ni shemeji yangu. Na mimi Barnaba ametoka kwenye mikono yangu, alikuwa msanii wangu. Kwa hiyo nachukulia ni watoto wangu wale. Kwa hiyo nikiwa kama mzee sitaki kuingilia mapenzi yao. Hajafanya jambo baya, sijaona baya alilofanya. Mimi naona tu kwa sababu ndo trend zenyewe. Kwa hiyo hata harusi yao ikiwa kwenye trend, hata mimi mzee nafurahi, naona okay, harusi yetu bwana kumbe iko vizuri. Ipo mpaka kwenye mitandao. Iko vizuri, hamna tatizo. Mimi sina neno.
Una neno nayo.
Ndio dunia iko hivyo, video huwezi kuizuia. Ndio dunia iko hivyo. Hata sio mdogo wangu tu, hata watoto wangu leo wameolewa wakiwa na drama zao kwenye mitandao, nitawaambia tu msifanyeni vitu vyenu, msinidhalilishe. Lakini drama sio zama wameachana wamerudiana, hizo ni drama za kawaida. Drama za mapicha ya uchi, drama za kupigana, kutokana mangeu, kutoana mangeu, hizo ndio drama mbaya. Lakini drama tu za maneno maneno tu, kamfumania huyu sio, alafu picha tu ya kawaida, alafu maniwa kaonekana kasimama pembeni kashikwa kiuno na Barnaba, mbona kitu cha kawaida hicho.